Karibu sana mpenzi mtazamaji wa VETI TV kama kawa kama kawaida. Alitaga Marua Thomas aka Shehe na kutaka kupitisha kwenye trending story. Hii ni VETI TV kama kawa. Ikiwa leo ni siku ya Jumaa ngapi? Kama siku ya Jumatatu ambayo Mwenyezi Mungu akatujalia neema kubwa na ndogo. Moja kwa moja ni kupitisha kwenye trending story ambazo zimekuwa zikitenda hapa nchini Kenya au Tanzania pia ni Afrika Mashariki kwa jumla. Tuanze hapa nchini Kenya ambapo namuona Susumila anasema kwamba amebarikiwa na kila kitu sana. Kwa hivyo msanii Susumila ambaye ashafanya collab na kina Mbosso ambaye ngoma yake ilikuja kufanya vizuri, ngoma ambayo inaitwa Sonona. Pia Susumila amefanya kitu kizuri, amefanya kitu na Dogo Licha ambacho kilikuwa kinaitwa kibao ambacho ni kizuri pia, kilikuwa kinaitwa, nikikumbuka nakwambia, ni kizuri, kilifanya vizuri. Kwa hivyo nasema kwamba mimi ndio msanii peke yake, jina langu limepewa mpaka watoto Jumani, kwani kina Susumila Yusuf, kuna mtoto anaitwa Dogo Lichi Mwatate pia, alafu mpaka watu wazima Jeff Fundo babake wa watani wa mtaani anaitwa Dogo Lichi. Kwa hivyo Susumila anasema kwamba yeye ndio msanii pekee yake ambaye kwa sasa anafanya vizuri, kwa sababu ni msanii ambaye ametoka maarufu kutoka zile pande za pwani, lakini msanii kutoka hapa plus 54. Kwa hivyo tukisonga mbele, namuona mwanamuziki wa Injili Jimmy Gait amelazwa. Jimmy Gait amelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa na majambazi Jumapili asubuhi. Tukio hilo lilitokea Runda, kulingana na DJ Mo ambaye alichapisha taarifa mpya kwenye Instagram. Tukio hilo lilitokea saa 4 asubuhi, walimwibia simu. Kwa hivyo Jimmy Gait amelazwa kwenye hospitali moja hapa Nairobi, ambapo Jumapili, ambapo ilikuwa jana, alikuwa amelazwa kwenye hospitali fulani ambapo alikuwa aliibiwa, ambapo alivamiwa na majambazi fulani, kagongwa na kibiwa na kila kitu. Kwa hivyo ni moja tu ambazo story ambazo zimekuwa zikitrenda mtandaoni. Pia namuona mwanamke mmoja hapa Nairobi, Joyce Gatwiri, ambaye alionekana kwenye video za zilizosambaa zikihusishwa na mwanaume kutoka Urusi amepima virusi vya ukimwi moja kwa moja kwenye kamera huku kukiwa na shinikizo la umma kuhusu hali yake, huku vipimo vikionyesha kuwa hakuambukizwa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ni sakata ambayo imekuwa ikitrend pale mtandaoni, ambapo kwa sababu kuna ule mwanamume ambaye ametoka zile pande za Urusi amekuja hapa nchini Kenya akafuruga mtandao zote mwanangu. Kwa hivyo kila mmoja aliyekuwa akikutana naye lazima anakutana, kwa sababu alikuwa na kamera ambazo zilikuwa zina kwenye, alikuwa na kamera, alikuwa na miwani ambayo miwani moja kwa moja ilikuwa na record video, kwa sababu so kwa hivyo kwa mwanamume ama huyo mwanaume kutoka zile pande za Urusi alikuja sana akafuruga zile pande za Ghana, kaja tena akafuruga zile pande za Kenya pia, kwa sababu ametembea na wanawake wengi sana hapo nchini Kenya. Alifanya kipimo hicho wakati mahojiano ya mtangazaji wa podcast moja ambaye ni Muhi wa Maingi mnamo tarehe 21 2026, akisema alitaka kujua ukweli na kutuliza wasiwasi wake baada ya baadaye kusambaa kwamba mwanaume alihusika kuwa na VVU. Kwa hivyo ni moja tu ambazo ni story ambazo zinafanya kusonga mbele. Namuona msanii ambaye ni msanii aliyebobea hapa nchini Kenya ambaye anaitwa Otile Brown, Badman Shivo. Badman Shivo anasema kwamba ni mwanamke mzuri, ni mrembo sana. Otile Brown afichua hisia zake kwa Sanaipei Tande. Sanaipei Tande ambaye wamefanya nyimbo nyingi sana na Otile Brown ambao walifanya kuja wakafanya Chaguo, akafanya Ayana. Kwa hivyo ni kitu ambayo mimi naona kwamba kina kitoka vizuri kwa sababu kila wanaposhirikiana kwenye ngoma Otile Brown na Sanaipei Tande kitu kinatoka kizuri. Kwa hivyo Otile Brown amefunguka kwa hisia kwamba Sanaipei Tande ni mtu ambaye ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo ni kama mshikaji wangu ashaanza kummezea mate Sanaipei Tande. Tukiachana na hayo kusonga mbele, Diana Marua akosolewa vikali baada ya kuvaa nguo ya mgongo wazi. Wa Kenya anasema ni ovyo na kuweka mfano mbaya kwa watoto wake. Kwa hivyo Diana Marua moja kwa moja, kuna picha ambazo zimesambaa pale mtandaoni akionyesha mgongo ama amevalia vazi ambayo mgongo wake uko wazi. Kwa hivyo ni kitu ambacho Wakenya wameweka sifu sana ama wamekejeli sana. Kwa hivyo tukiachana na hiyo tusonge mbele kwa bwana Bien ambaye ni Mr. Bien Barasa anasema kwamba mimi na Chiki tumefunga ndoa kihalali kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Tulifanya harusi mwaka 2020 na 20, nilitumia 300,000 pekee kwa chakula. Harusi yetu ilikuwa na watu 50. Walihudhuria harusi ni wale waliopata mwaliko tu, simu hazikuruhusiwa harusini. Bien Barasa. Kwa hivyo Bien Barasa ambaye ni mshikaji wangu ambaye ni Bien Alifunga ndoa mwaka 2020 ambapo alifunga na mwanadada fulani anaitwa Chiki. Kwa hivyo waliohudhuria harusi yao walikuwa watu 50 peke yake. Kwa hivyo na pesa zilizotumika kule zilikuwa kama shilingi 300,000. Kwa hivyo kama huko unajua basi umejua. Tukisonga mbele tukiachana na hii tuangalie IShowSpeed amezungumzia stream yake ya Wakenya ambayo ilimsaidia kufikisha wafuasi milioni 48 baada ya kupata wafuasi wapya zaidi ya 300,000, akisema yuko na uhakika kwa 100% kuwa atarudi nchini Kenya tena. Kwa hivyo sawa. Kwa hiyo IShowSpeed anasema kwamba kuna uwezekano kurudi hapa nchini Kenya kwa sababu Kenya wamekuwa watu wamemshow support, wamemuonyesha ushirikiano mzuri. Tukitana tukisonga mbele tuongeze pande za Tanzania ambapo ni 255 wanawake. Gigy Money anasema kwamba wanaume asiye na mchepuko wanawake huwa hatumfurahii hata kidogo. Kwa hiyo Gigy Money anachojaribu kusema hapo ni kwamba kama mwanaume upo kindoa alafu hauna mchepuko hawafurahi, kwa sababu mchepuko unafanya mtu anajihisi vizuri. Kwa hivyo tukiachana tusonge mbele zile pande tu za Tanzania wa TZ, kwa sababu kuna vitu ambavyo zinatrend pale mtandaoni. Baada ya hapo jana Uncle Zari alijitokeza hadharani na kusema Zuchu alimblock na hajui kosa ni nini. Sasa Zuchu amejitokeza na kusema ashaimblock na kuacha swali, kwani ilikuwa usikute Zara na Zuchu tayari, maana hii sio ya kawaida. So kwa hivyo Uncle Zari anasema kwamba alishablock. Zuchu anasema kwamba alimblock tu Uncle Zari, ambao kwa dogo ambaye anafanya vizuri kwenye content, pia ashafungua studio yake ya kupiga picha. Kwa hivyo Zuchu ashamblock. Kwa hivyo dogo analaumu sana, mbona ashamblock. Hiyo sio kiurefu, anasema kwamba baada ya jana mchekeshaji Uncle Zari kusema kuwa aliishi kublokiwa na Zuchu kwenye mtandao wa Instagram. Mashabiki wengi wamekuja kumuunga mkono Uncle Zari na kusema hata wao walishawahi kuwa block na Zuchu muda mrefu sana. Wengi wanasema Zuchu ukimkosoa kwa kitu kidogo tu yeye anakublock. Ukicomment hata utani kwenye posti zake anakublock. Na mwingine akasema kwamba ashe comment tu tamu ya Simba, lakini akajikuta ashakula block. Kwa hivyo Zuchu vitu vidogo vidogo Zuchu anaviblock. Kwa hivyo ukicomment kama unavyojua kucomment Zuchu anaruka nawe bro. Anasema kwamba Steven Mguto anasema kwamba wanamuona kama mtu asiye na akili. Kwa hivyo unajua kuna vile unajua ukimwangalia Steven Mweusi vitu anavyovifanya utamwangalia kama mbali kama mbona ndogo kama vile aziruki, lakini Steven Mweusi zinaruka vizuri. Kwa hivyo anasema kwamba mimi ni mtazamaji wa kivingine tofauti na wengine mnavyomchukulia ni kitu hasa. Gonga leke. So kwa hivyo Steven Mweusi amekuwa akikosolewa sana na watu kibao kibao kutoka zile pande za Tanzania, akiwemo ambaye ni Clamfigo ambaye mwisho siku anakuja akajikuta kwamba anavimba kinyama kwa sababu anasema kwamba amemzidi Steven Mweusi kwenye masuala yake ya content nini, lakini Steven Mweusi naye anajikubali sana. Tukitana tukisonga mbele tumwangalie Kajala na Harmonize. Kajala saizi kuishi nyumbani moja na Harmonize wameweka futara sio dhambi kikubwa. Kwa hivyo kuna kwa sababu ustaz Harmonize kuishi nyumba moja na Kajala na kupikiwa futari ni sawa tu, kikubwa tu hawashiriki tendo na imani. Harmonize nyumbani kwake ina vyumba vingi na kila mmoja anaweza akawa amejitenga kwenye chumba chake kwenye kipindi hiki cha mfungo, kwa sababu unajua Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Muislamu, kwa sababu unasema kwamba sasa hivi kwenye hili swala la mfungo wa Kiramadhani, kwa sababu ni mfungo kwa Waislamu sasa wanafunga. Kwa hivyo anasema kwamba ustazi anasema kwamba Harmonize kukaa nyumba moja na Kajala kwamba haimaanishi kwamba wanaweza wakashiriki lile tendo. Kwa hivyo ni vizuri wakaa kwa pamoja, lakini hawawezi wakashiriki tendo kwa sababu ya moja mbili tatu. Uislamu unajua ukiwa kwenye mfungo si vizuri mwanaume na mwanamke kukutana kitendo. Tukisonga mbele tuachane naye, tuangalie Baba Levo ambaye sasa ni mbunge. Yaani jamaa kawasili mpaka akina Joel naona ambao tulikuwa tunaamini watakuja kufanya makubwa. Baada ya Baba Levo anatakiwa apewe waziri bila kujali elimu yake. Mpaka dakika hii sidhani kama mbunge kafanya makubwa zaidi ya Baba Levo. Kwa hivyo Baba Levo anazidi kufanya vitu vizuri huko Pande za Tanzania. Baraka The Prince ambaye ni Mio Gali anasema kwamba yeye kwa sasa hataki mahusiano mwanaume akiwa Kitanzania, kwa sababu mwanaume wa Kitanzania akikupa pesa kidogo hata milioni 1 anataka pia akufanyie. Mio Gali anasema kuwa amewahi kupewa milioni 45 kama zawadi tu na mwanaume kutoka Kenya. Tena alikuwa hajawahi kufanya naye mapenzi na hata baada ya kumpa hiyo pesa hakumuomba penzi. Kwa hivyo mwanadada shamchana hapa Baraka The Prince ambaye alikuwa mpenzi wake. Atukie tena kusonga mbele. Tumaliza ya mwisho kabisa. Ibra amesema kwamba anatongozwa na wasanii maarufu sana pale nchini Tanzania. Ibra ambaye alikuwa kwenye lebo ya Konde Gang ambaye kwa sasa mshaji wangu anasimamia mwenyewe, anasema kwamba yeye anatongozwa sana na wasanii maarufu ambao ni watoto wa kike. Kwa hivyo mwanangu, kama kawaida, ilikuwa tena ni mastori ya mie Nchidi kama kawa wajanja na Linda Mazo Thomas aka Shehe. Unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao zetu za kijamii ni VETI TV, VETI TV kila mahali, Instagram, TikTok, YouTube pia hivyo hivyo. Tufuatilie pale kwenye mitandao zetu za kijamii. Tukutane hapa kesho kwa majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia. Waislamu nawatakia mfungo mzuri mwenye afya, pia Wakatoliki hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu awatangulie. Ulikuwa na mimi Marwa Thomas aka Shehe, tukutane kesho kwa majaliwa.